Ni shangwe, vifijo na nderemo kwa wakazi hawa wa mtaa wa Kawe Kamo, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Hii ni baada ya kuzinduliwa kwa zahanati ambayo itarahisisha utoaji wa huduma za afya.
Kwanza huduma ya afya tulikuwa tunapata shida sana, mpaka uondoke uende Pasiansi. Kutoka Pasiansi unaweza kaenda Seketule. Huduma zilikuwa ni ngumu sana. Unaweza ukawa na mtoto mgonjwa kaugua usiku, kwenda kufika Pasiansi unaweza ukapoteza maisha ya mtoto pia, au mwanadamu yote akaweza kupoteza maisha. Lakini nini kilichofanyika katikati hapa mpaka tumepata hii zahanati? Tutanufaika na vitu vingi sana cha kiafya. Kwanza tutahudumiwa kwa wakati. Tutahudumiwa endapo unapokuwa unaugua kwa wakati, kwa muda mwafaka, sio kama zamani. Unaweza ukaugua usiku ukaja hapa haraka, hata sisi wamama unaweza ukapata hali ya kujifungua na ukaja ukajifungua kwa haraka na usalama zaidi, kwa sababu zahanati iko ndani ya kata yetu.
Sana kwa sababu wanawake wamepata changamoto nyingi. Mimi mpangaji wangu alijifungulia njiani hapo, anaenda kujifungua kituo cha afya hapa Siasi kule Wema. Kwa kweli kwa sasa hivi nimefarijika sana, namshukuru Mama Samia, namshukuru Dr. Angeline Mabula.
Pamoja na mafanikio hayo, lakini bado zipo changamoto zinazoikabili zahanati hiyo mpya.
Sambamba na mafanikio tuliyopata, pia tunazo changamoto kadha kama ifuatavyo. Changamoto ya kwanza tuliyokutana nayo ni kuongezeka kwa idadi na gharama za vifaa vya ujenzi ukilinganisha na BOQ iliyopewa wakati tunaanza mradi huu Septemba 2021. Changamoto ya pili ni kuishiwa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa kichomea taka, incinerator, choo na jengo la RCH. Tunaomba kupatiwa hatimiliki ya kiwanja cha zahanati. Kiwanja chetu bado hakijapata zahanati nani hatimiliki ya kiwanja hiki.
Akizungumza baada ya kuweka jiwe la msingi katika zahanati hiyo, mbunge wa jimbo la Ilemela ambaye pia ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Angeline Mabula, amesema maendeleo yoyote yanafanikiwa kwa kuwa na ushirikiano.
Unapotaka ulete mafanikio, lazima wote muwe na lugha moja. La diwani ndo la mbunge ndo la mheshimiwa rais, la mwenyekiti wa mtaa ndo la mwananchi ndo la diwani ndo la mbunge ndo la rais. Sasa ukiweka kiungo cha namna hiyo, hakuna litakaloshindikana.